Msikilizaji wangu, karibu tena kwenye sehemu ya 4 ya tamthilia hii ya Usimuache Atoke, yani Don't Let Him Go Out, iliyoandaliwa na mwana wetu Mmuni kutoka Mtwara, ambaye ni mtunzi na mwandishi wa tamthilia hii. Anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Msikilizaji wangu, kama unavyokumbuka na kama ambavyo mambo yalikuwa kwenye sehemu iliyopita, kisa cha Omari pamoja na mkewe Aminat pamoja na masuala ya kulala nje. Omari alipewa msamaha na mkewe na maisha yakaendelea. Alipokuwa anarudi nyumbani, Omari huwa kama chuchuchu, yani hana utulivu kabisa. Aliloliongea halikueleweka, kama mtu alichanganyikiwa vile. Mara siku karudi shati limeraruliwa, au baridi wa kuloana na maji ingali hakuna mvua, mara manukato wakati si mpenzi wa huturi. Yani ilikuwa tafrani kabisa. Aminati akiondoka safari ya kutwa moja, akirudi kitandani anakuta vijipande vya rasta za yeboyebo au harufu ya mafuta ya nywele asiyoyatumia katika mto. Aligundua Omari ana wanawake wengi na kibaya anawaleta chumbani wanapolala. Maisha ya Aminati yalibadilika na kuwa si yenye amani na upendo tena. Alijaribu kumshika Omari hasa usiku ili waongee au hata kushikana shikana tu kwa kuwa yeye ni mgonjwa, ingawa daktari hakusema mzigo usiliwe na hakumaanisha kazi ngumu ni zipi ambazo zisifanyike. Omari alikuwa mbogo, akiguswa na mke wake alikuwa anakumbushia kuwa yeye ni mgonjwa na hapaswi kutamani. Siku moja Aminati alimlaghai mumewe na kumwambia daktari amemwambia wanaweza kufanya mapenzi lakini kwa mlalo ambao hautumuumiza. Omari akamuuliza, mlalo gani hauumizi? Aminati akamwambia hivi. Kwa vitendo Aminati alilala mbele ya Omari, wakawa wanaangalia mwelekeo mmoja. Omari akamuuliza, halafu? Aminati akamwambia, mbona una haraka na maswali mengi? Omari akamwambia, nakusikiliza. Aminati alilala kama vile kapakatwa na mume wake. Ama kweli wanaume haufichiki. Kweli bwana, Omari alianza kufuata show ya Aminati, na kipindi kidogo tu mambo yalianza kukolea kama mchuzi uliowekwa ndimu au moto wa kifuu. Omari mambo yalianza kwenda kombo kwa kutaja jina la mwanamke mwingine na sio Aminati mke wake aliyekuwa naye siku hiyo. Raha ya mapenzi ni akili yako. La haula. Omari kashtuka, jogoo karudi nyumbani na kubakiwa na ngozi tu nje. Angelimwambia nini Aminati zaidi ya samahani? Wakati huo bimdada alikuwa analia kilio cha kwikwi, akijua ya kwamba hana ndoa bali ni ndoano na visingizio vya kutokuwa na hela vinavyotokana na kuhamishia mapenzi kwingineko badala ya nyumbani. Huzuni iliendelea kutawala ndoa hii. Baada ya siku mbili, Omari anapandisha begi kwenye gari yake na safari ya Dar inaanza. Aminati alikatishwa tamaa na kuamua kurudi kwao bila talaka, sababu hata wa kumdai hakuwepo. Na pale alipoagwa na Omari anakwenda jijini Dar es Salaam, na siku ya tatu akawauliza madereva wa gari zao wanapeleka wapi fedha kila siku jioni. Siku ya tatu baada ya safari, dereva akaja kumjibu, tunampa mwenyewe bosi, siku hizi anakuja kuchukua kijiweni. Aminati akamuuliza, na jana? Dereva akamjibu, alinipigia simu nipeleke kwenye kijiwe chake cha kahawa na nilifanya hivyo. Aminati alimwambia, sawa, nilimwambia kama kuna hela tufanye service pamoja na hii, huku akionyesha gari ya kutembelea iliyoegeshwa ndani ya ukuta karibu na mlango mkubwa wa kuingilia. Alisema hajachukua nifuate, kumbe kanizunguka na alishachukua. Dereva akamwambia, shemu, unajua mumeo mchumi, ujue gari ikiwa na uhakika wa safari ina raha sana. Aminati akamwambia, si ndio hapo, lakini atayatengeneza kwani anasumbua? Dereva akamjibu, sio sana. Aminati akamwambia, okay, baadaye shemeji. Dereva akamjibu, poa, na mimi naenda zangu kibaruani, nilipita kuwajulia hali tu. Aminati akamwambia, asante sana. Aminati aliingia ndani na kufungasha mizigo akaondoka zake kwao. Omari aligundua mkewe amekwisha ondoka nyumbani, kwa hiyo naye alirudi na kuwakuta Abeid, Jumbe pamoja na Naira wakiwa wapweke sana. Abedi ndiye aliyekuwa na huzuni zaidi, sababu alimzoea sana mama yake. Walikuwa wanafanya homework pamoja na anamsimulia mambo ya shuleni kuhusu masomo na stori za marafiki zake. Aminati alikuwa anazifurahia sana anaposimuliwa, kiasi kumfanya Abedi kurudi nyumbani haraka na kumkimbilia chumbani.
Kiasi ya kumfanya Abeid kurudi nyumbani haraka na kukimbilia chumbani kwa Aminati ili kumpasha habari akiwa anabadilisha sare za shule. Sasa siku hiyo hakuwepo Aminati, na kumbe alimsikia akiongea kwenye simu kuwa sirudi tena. Walifahamu baada ya Omari kumwambia Abeid kuwa kesho atakwenda kumfuata mama yake. Ndipo Abeid akasema, lakini nilisikia mama akisema harudi tena. Omari alimdanganya mtoto, sio harudi tena hapa nyumbani, alikuwa anaongea na rafiki yake wa kijijini. Sasa huko ni mbali sana, hivyo haendi tena kunamchosha. Aliongea hivyo akiwa anamnyanyua na kumbeba kifuani. Abedi kwa furaha, nilijua atakaa huko huko kwa bibi tu, alimwambia baba yake. Omari akamjibu, kesho nitakwenda kumchukua, unajua mama yako hali yake sio poa. Umesahau mlikuwa mnakwenda wote hospitali? Abedi akamjibu baba yake na kumwambia nakumbuka, anakwenda kupima ili kujua malaria yameisha au bado. Waliingia ndani wakiwa wanacheka na kuacha Jumbe na Naira nje ya nyumba. Kama kawaida ya Omari kwenda kuomba msamaha kwa mkewe ili kurudi nyumbani. Muda huu Aminati alijiandaa, kwani alikuwa amekwisha jaziwa fomu ya maendeleo ya mgonjwa, yani sick sheet, na alikuwa na ED ya wiki 2. Hivyo zoezi la kurudi nyumbani alikuzaa matunda, aliendelea kubaki kwao. Omari akawa siku moja yupo kwao na siku moja yupo kwa mkewe, yani ukweni. Msikilizaji wangu, usikose kuungana nami tena kwenye tamthilia hii ya Usimuache Atoke, yani Don't Let Him Go Out, iliyoandaliwa na mtunzi mwana wetu Mmuni kutoka Mtwara, ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Tamthilia ambayo inaletwa kwako na J Mark Production, ikisimuliwa na mimi Merciful Munuo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mwana Mmuni.